Watu wetu. Watu wetu huko Migingo, watu wetu. Watu wetu, kwani hii shamba ya Migingo hii ya island ya Migingo hii ilihusu ama ni nini? Watu wetu, hiyo Lake Victoria ndio tunategemea. Wamama wanarepiwa huko, wasichana wanarepiwa huko, wasichana wenye hata bado wajui wanaume wanarepiwa huko na wanajeshi wa Museveni na maaskari wa Museveni wako na tumbo kubwa huko wanarepu wasichana Migingo na wamama na vijana wanauliwa huko wanapigwa risasi. Nyinyi mnatuambia story ya tutam. Tutam ya nini? Watu wetu, wewe His Excellency William Samoei Ruto. Kwani hii Migingo uliuza ama ni nini? Ongea na huyo Museveni huyo wa Uganda. James Aggrey Orengo, story ya baba wachana nayo. Wewe wacha kudiscuss story ya watu washaenda wamekufa. Sisi ndio bado tuko hai, tunafuatia Wajaluo. Sisi ndio bado tuko hai. Wachana story ya baba. Baba kama alipelekwa India unwillingly hakuwa anataka na hiyo mipango ilishakuwa hivyo. Weka kidogo kando kidogo. Wewe ni gavana wa Siaya. Huyu Wanga ana tangatanga akitafuta mambo ya tutam. Anyang' Nyong'o amenyamaza Kisumu, alafu Uchira yako amenyamaza Migori, na Migingo inaenda hapa, Wajaluo wananyanyaswa hapa, wanareprepiwa hapa, wamama wanareprepiwa hapa. Hiyo lake ndio tumelelewa nayo, hiyo Lake Victoria. Hiyo Lake Victoria ndio tumelelewa nayo. Hapo ndio mahali tulikuwa tunatoa samaki, hapo ndio tunatoa omena. Hiyo Lake Victoria ndio tunajua kutoka utotoni. Kutoka utotoni. Hiyo Lake Victoria ndio tunajua. Story ya kudiscuss mtu yenye alishazikwa last year, baba. Baba tulikuwa tunampenda. Hata sisi hatujui alikufa aje. Sasa hiyo story ya baba tumwachie Mungu atatatua na wale wenye walinini. Wacha hiyo story kwanza. James Aggrey Orengo, ukienda kwa radio wacha kuenda kudiscuss story ya baba ya last year. Enda discuss venye tutapata Migingo yetu na wanawake wetu wakuwe safe, vijana wakuwe safe, wasichana wakuwe safe, tupate shamba yetu, hiyo shamba na maji na samaki yetu. Museveni wewe, Museveni wewe, mzee wa Uganda wewe, umetusumbua sisi sana. Na Ruto ni kijana yako. Ruto, ongea na huyo mtu. Kama ulimpea deposit, arudishe hiyo deposit. Kama alikupea deposit, rudishia yeye hiyo deposit. Rudishia yeye deposit. Wewe ndio president, wewe ndio unaweza control, unaweza toa hiyo Migingo kwa mkono ya Museveni. Sisi wacheni kutuambia story ya two term. Wakati mna Oburu, wewe unataka power na sisi watu wetu wanarepiwa huko Migingo. Sasa hawa ni leaders gani hawa? Oburu, wewe ni leader gani? Unataka power, watu wanakufa, wale wanauliwa huko, wale si kura. Wale wanauliwa na Museveni, wanapewa samaki mbichi, wanapigwa risasi, wanarepiwa. Wasichana wanarepiwa, mama wanarepiwa, wameenda kufanya biashara yao wanarepiwa. Na wasichana wanauliwa, vijana wanapigwa risasi. Wale sio kura ama wao sio binadamu. Watu wetu, watu wetu first. Hamutamwambia sisi mambo ya two term. Tumbo yenu mumeweka mbele kushinda hata maisha ya binadamu. Hiyo biashara tutafanya na nyinyi. Mwacheni kutuambia story ya Orengo. Story ya kifo ya baba weka kando. Hiyo kifo ya baba weka hiyo story kando. Tuna discuss mambo ya Migingo. Tuna discuss mambo ya Migingo. Tuna discuss mambo ya Migingo. Story ya baba we will come to revisit it. Tutakuja kurudia hiyo story baadaye. Tunaangalia mambo ya watu wetu. Lake Victoria ni yetu, maji ni yetu, mawe ni yetu, shamba ni yetu, samaki ni yetu, sio ya Museveni. Na Museveni wewe, huyu mzee wa Uganda, huyu mzee wa kijiji umetusumbua miaka mingi. Weka bunduki chini, ukuje mikono kwa mkono tukuonyesha. Sisi Wajaluo hatubembelezani na watu kama wewe. Kuja mkono kwa mkono tutakuonyesha. Hata sisi ni NYS, sisi ni KDF. Kuja mkono kwa mkono, tujue umefika Migingo na watu wako. Hiyo siku ndio udikteta yako itaishia hapo. Hiyo siku. Unasumbua wamama huko juu, mmebeba bunduki kwa mkono yenu. Wewe President William Samoei Ruto, ongea na huyu mtu, ongea na huyu mtu Museveni huyu. Huyu Museveni Yoweri Kaguta wa Uganda huyu, huyu wa Uganda huyu. Awache kusumbua wanawake wetu, wamama wetu, watoto wetu, vijana wetu. Anawaua, anawapea samaki mbichi, anarepu wamama, anarepu wasichana, anaua vijana, ati Migingo ni yake. Ati Migingo ni yake. Migingo gani ni yake? Very unfortunate man. Migingo gani ni yake? Migingo gani ni yako Museveni? Which Migingo? Which Migingo is yours? Which Migingo? Which Migingo? You are disturbing us. Huyu mzee wa Uganda huyu, huyu mzee, huyu Kaguta wa Uganda Yoweri. Yoweri Kaguta wa Uganda huyu anasumbua sisi. Anasumbua sisi Migingo. Watu wetu first. Priority ya kwanza ni watu wetu. Wanga. Wacheni kusumbua sisi na mambo ya power na Oburu. Wacheni kusumbua sisi na mambo ya power. Kama history ya Migingo hamtatatua, hiyo kura italala. Watu wetu, kama mliuza, mliuza, tutajua mliuza. Mliuza maji yetu, kama mliuza tutajua. Watu wetu, watu wetu, watu wetu, watu wetu. Watu wetu. Migingo yetu haiwezi enda Uganda.
Migingo yetu miaka mingi. Museveni anataka tu mali ameona samaki kubwa kubwa ndiye anataka. Mali ameona samaki kubwa kubwa, mali lake imeenda deep deep, hapo ndiye anataka, anasumbua watu. Anasumbua shamba yake imefika wapi? Shamba yako imefika wapi? Museveni Kaguta Yoweri huyu wa Uganda huyu. Huyu wa Uganda. Shamba yako imefika wapi? Shamba yako imefika wapi? Oh, President Ruto, kama unasema tu kuna Wajaluo kwa tutam, angalia mambo ya Migingo. Wamama wawezi repiwa na wanajeshi wa Uganda na polisi wa Uganda na mmenyamaza kwa State House. Watu wetu, watu wetu, watu wetu. Gladys Wanga, that one is Homa Bay County. What is happening there is in Homa Bay County. You are busy telling us mambo ya two term. We are not interested in two term. We will be interested in two term when the Migingo's problem is solved first. We are not fools, bwana. We went to school. We are well educated. We are not fools. You cannot fool us. You people, you have fooled us for a very long period of time. You will not continue fooling us. Watu wetu first. Our people first. Our people. Our people first. Our people first. Our people. Our people first. Without our people, we will not follow that man. On Oburu, I've been requesting you for a very long period of time. Do divorce with this issue of two term once and for all and finish it. Hata mwanamke anawachana bwana yake wakishakaa miaka 20 wanaachana. Sasa wewe unatuambia nini? Hata wewe unatuambia nini? Unatuambia nini? Nini, nini, nini? Nini unatuambia sisi nini? Nini? Watu wetu, Migingo crisis lazima ishe. Shida ya Migingo lazima ishe. Wewe William Samoei Ruto, kama muliuza hiyo shamba, utuambie tujue. Mtuambie tujue. Mtuambie tujue.